Baba T nilisikia amesema akaunti yake imeenda, but I'm not sure. Sijui kama imeblokiwa, lakini kama imeblokiwa pia ni watu ambao wanampiga vita kwa sababu alichangisha pesa mingi, na mimi naweza sema huwezi fanya kwa tinga alafu ulale njaa, ndugu yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza nitakana ujue. Wewe uko kwenye kisiagi, wewe ndo unashagia watu, alafu unaenda kwa nyumba unasema una unga. It can never make sense. So kama ameblokiwa, ameblokiwa, atafute mbinu ya kuanzisha akaunti nyingine, aache kupiga kelele, aanze kucreate akaunti nyingine, watu watamfollow bado, watu watamfollow. Kama watu wanampenda bado watamfollow na watamsupport. Juu watu wakisema alikula 8 million, amekula kwa faida yake, si alichangisha? Alisimama pale. Sasa wewe unataka afanye nini? Wewe unataka asikule? Wacha akule kidogo, alafu zingine apeane. So kwa yote 9 10 naweza sema kama account imefungwa, ndugu yangu, solution ni kufungua nyingine. Don't make noise. Wewe fungua tu nyingine, waambie ile imeblokiwa na mambo iende, na kudanganya watu kusema ati ilikuwa backup account. Ilikuwa backup account, ilikuwa the main account ndio alifungiwa. Sasa nakuja kusema yeah, that was my backup account. No, ilikuwa main.
Tunaijua.
Tunaijua hiyo, asitufanye watoto, asitufanye watoto. So we account imefungiwa bana, we pambana tena, anza.
Kaunti ikafungwa.
Ni masidi tu wale ambao ilitakana washare commission vizuri, lakini akacheza vibaya. Commission hakupeana. So unajua sikia mchango lazima kukue. By the way, in this fact lazima kukue na vikundi ambavyo lazima commission. Kuna mwenye atakula milioni 1, milioni 1, lakini hakucheza kama eh. Sasa wale wakaona the solution tuanze tu sasa kumblock na zitafungwa ndugu yangu, atalia. So cha msingi ni kuwa tafute wale majamaa, kae nao wape commission yao, account iendelee. Account hataipata, inabidi aanze nyingine fresh. Mwambie aanze account nyingine fresh. Sawa? Ule mtoto wa Kibaluya mwambie ni mtoto wa Kibaluya na mwambie aanze account nyingine fresh. Wabaluya watamsupport, watamfollow. Yeah.